Ambapo kuna umuhimu wa kulinda mashahidi, ndio maana kifungu hiki kipo. Nimemsikia pia wakili ambaye nimemsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria akiambia mahakama hii kwamba amezisoma kanuni zilizoletwa akimtaja kwa majina na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba ni zimekuja si kulinda linda vitu gani. Mimi siendi huko, lakini namuona tabia ile ile ya kupinga sheria kwenye mahakama yako. Naona inaendelea tu kwamba anapinga kanuni kwenye mahakama hii. Tunaona bado pia hapa mshtakiwa ambaye anapenda tumuite mshtakiwa asiitwe ile nani ya sheria, kwamba anachokileta sio sawa. Yaani sio mahakamani hapa, sio sehemu ya kuanza kupinga existing laws. Sheria zipo, kama anaona yeye ndo zimemwathiri peke yake, basi ana taratibu ya kuweza. Mheshimiwa, naona ana jambo.
Mheshimiwa, hebu naomba tuwekane sawa hapa.
Ndio.
Nimesema hizo kanuni za George Mchechu Masaju nitaenda kuzipinga Mahakama Kuu na tutaenda all the way to the Court of Appeal. Sijasema nazipinga hapa.
Okay. Wakili wa serikali.
Kwa hiyo mheshimiwa, labda inukuliwe kazileta kwa bahati mbaya. Maana kama ana nia ya kupinga ilikuwa ina haja ya kuzileta hapa. Si tulivyomuelewa amezileta hapa kuzipinga.
Sijazileta ni Mheshimiwa, naomba
Kama una nia, si umemaliza?
Ngoja kwanza.
sijamaliza.
Ngoja kwanza. Hoja yako unaweza kuirudia kwa kifupi kabisa?
Naweza kuirudia Mheshimiwa. Kwanza Mheshimiwa, kanuni zinazoitwa kanuni za kulinda mashahidi alizileta yeye, alianza yeye.
Kuhusiana na kanuni.
Na mimi wakati wa kujibu nikasema nimezisoma, nimezipata. Na nikasema hata uzirembe namna gani ni kanuni za kuficha mashahidi, za kufanya mahakama hizi ziwe touchable.
Okay. Sasa hold on.
Yes. Yes.
Hoja yako ni nini? Unapinga nini?
Mheshimiwa, ninachokisema yeye ndo alikileta kuhusiana na kanuni. Mimi nilisema application ya nani? Mheshimiwa, hii ni mahakama. Ngoja nivae miwani. Hii ni mahakama.
Address mahakama. Yes.
Mheshimiwa, nilisema tumefanya application ya kulinda mashahidi Mahakama Kuu. Hicho ndo nilichokisema.
Ndio.
I didn't mention anything about kanuni. Kama kanuni zilitumika ni huko Mahakama Kuu. Siku mention.
Ndio.
Nilimention kifungu cha 194 cha CPR. Swala la kanuni kaja nalo yeye kabisa, na mheshimiwa, records ziko sawa. Wakati naomba kuna sijataja kanuni, yeye akaleta kanuni anasema nazo nimezipata na yeye Masaju kasema yeye leo kazileta.
Yeah.
Ndio mimi nikasema nimeona kama anazipinga kanuni.
Okay.
Sisi sitoliongelea sana, lakini bado ile ile anapinga kanuni kwenye sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo yeye anatakiwa afanye.
Okay, sawa.